Tunza ushindi huu. Huo ushindi unapaswa kutunzwa ili ukufae na baadaye. Wale wanafunzi baada ya kuyapeleka hayo maneno, baada ya Yesu kuwatuma wale 70, wamekwenda kuhubiri Injili, wamekuta mapepo kwa jina la Yesu yanatoka, wagonjwa wanafunguliwa, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, vipofu wanaona, wakashangaa, wanarudi kwa Yesu. Halo Yesu, hakika jina lako linauweza. Maana tumeona mapepo yanatimka tuliposema tu kwa jina lako. Yesu akawatazama, akawakazia macho, akawatazama wanafunzi wake. Inawezekana wakafurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Akasema msifurahie hilo, ila furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo ukishajiona kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, kinachotakiwa hebu tunza hicho kitu, ni cha maana, kitakusaidia baadaye atakaposoma majina na wewe la kwako limo. Usije ukakaa tu mahali kumbe jina lako halijaandikwa popote, wanakuja kusoma wewe jina lako halipo. Leo tulikuwa tunamuongoza sala ya toba rafiki yetu, tunamwambia Mungu afute jina kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu. Aliandika kwenye kitabu gani? Cha uzima. Ndivyo wewe ulipompokea Yesu tayari alifuta jina kwenye kitabu cha hukumu, maana kitabu kile kilikuwa kimejaa matendo mabaya, na kwa kuwa kilijaa matendo mabaya, sasa matendo mabaya Yesu anafuta, unaanza ukurasa mpya.
Amen.
Tukaanza ukurasa mpya, tunaendelea na ukurasa mpya. Wako jamaa wanaosema ya kwamba Bwana, unajua wewe unapoteza muda mambo ya kuendelea. Wakati Elia anataka kuondoka, Elisha akamwambia mimi nitakufuata, sikuachi. Jamaa vipingamizi wakaja wasema, unajua bwana wako anachukuliwa. Asema niacheni. Elia anamwambia pumzika hapa, nivuke mto Jordani niende kule. Anasema kama roho yako ishivyo, sitakuacha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba uwe na moyo huo. Waimbaji wao wanasema heri kung'ang'ania kwa Yesu kuliko vitu vingine vyote. Unapong'ang'ania kwa Yesu unatunza ushindi wako. Maadui wanapojipanga waweze kushambulia wanashindwa, kwa sababu umetunza ushindi na jina la Bwana liko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Liko pamoja na wewe. Hapo mtaani watu wanajipanga, wanasema yule jamaa analinga, japo kila siku ana Biblia, na utakuta naimba imba vinyimbo havieleweki, na kuambia zinaeleweka, maana zimetoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kutunza ushindi. Wokovu ulio nao ni kitu cha maana sana. Paulo akasema hivi katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Haleluya. Aise, tunatakiwa tutembee katika upya huo, maana unapotembea katika upya unamuona Mungu, unaziona nguvu za Mungu, unaona uwepo wa Mungu na unakuwa na furaha. Hata kama una single penny mfukoni mwako, unajisikia furaha, unajisikia amani kwa kuwa unaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunza wokovu wako, kaa karibu na Bwana, kaa karibu na Mungu. Ukikaa mbali na Mungu ukachangamana na wana wa dunia, na kuambia utaona utukufu wako unahama, maana wana maneno mengi ya kuwapa watu ambayo hayatokani na Mungu. Wewe kaa miguuni pa Yesu ujifunze vizuri. Nakumbukaga kisa kile cha Martha na Mariamu. Yesu alipokwenda pale Bethania, wale jamaa walipompokea Martha akaanza kushughulika na shughuli nyingi. Matokeo yake Mariamu kakaa tu mezani miguuni pa Yesu, akasema baadaye akajihurumia, akasema, Bwana Yesu, hivi huoni kwamba ni vibaya hivi? Mimi natumika kule peke yangu, lakini Mariamu kakaa tu, si umwambie nisaidie? Anamwambia huyu amechagua fungu lililo jema ambalo halitasahaulika. Kukaa miguuni pa Yesu ya kutosha, kunakuwa na amani ya kutosha, kunakuwa na furaha ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo maana yake natakiwa nifananie na Kristo, tabia yangu iwe kama Kristo, mwenendo wangu uwe kama Kristo, usemi wangu uwe kama Kristo, usiwe kwazo la namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna watu wengine anaishi kila siku na makwazo tu katika mtaa anaoishi, wanakaa wanamsimulia hadithi zimejaza kwake kwamba huyu jamaa vipi, kila siku yuko hivi, kila siku yuko hivi. Wewe ishi kama Mkristo ambaye una amani inayotoka mbinguni. Ndio maana Petro 1:15-16 anasema ya kwamba yeye aliyetuita ni mtakatifu, na sisi imetupasa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Huwa nakaa nafikiria wakati mwingine Yesu alikuwa na nguvu nyingi. Wale jamaa walipomfuata aliwaambia ni mimi, wakaanguka. Walipoanguka wakainuka tena, akawaambia ni mimi, wakaanguka. Lakini walikuwa na mioyo migumu. Lengo watimize haja yao. Na kama Yesu asingalikubali kusulubiwa akatobolewa na damu zikatoka, sisi tusingaliokoka, maana hakuna ambaye angelipa gharama ya dhambi zetu. Sasa kwa kuwa Yesu amelipa na sisi tumemkubali, kwa kule kumkubali tunaonekana ni magiant, tunaonekana watu wenye nguvu, tunaonekana watu wenye mamlaka kama Yesu alivyo na mamlaka. 17 mstari wa 13. Uiangalie hasara ya watu wasiotunza wokovu. Yeremia 17 mstari wa 13.
Ndio, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yeremia sura ya 17 mstari wa 13. Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watahayarika, Wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai.
Watatahayarika. Ndio. Yeah. Wale wanaomwacha Bwana watatahayarika, nao watapotea katika mchanga, kumbukumbu lao halipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamemwacha Bwana, wamemwacha Mungu. Ndugu yangu, shikilia ushindi, maana tunaona wanaomwacha Bwana wakiupenda ulimwengu wa sasa, wakipenda maisha ya dunia hii ambayo ndani yake hayana faida. Jamaa kainuka akasema, Paulo namfahamu na Yesu namjua, ninyi ni akina nani? Usije ukasababisha jina lako likafutwa kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu ndio siri ya ushindi. Wokovu ulio nao ndio siri ya ushindi.
Yesu amekulipia gharama. Hebu mtazame Yesu hata ujapopita. Ndio maana unawaambia wana wa Israeli wakapita katika bahari ya Shamu, maji hayakuwagharikisha, lakini wa Misri walipokuja, aisee akawakutia humo. Kwisha. Wokovu wako ni kitu cha maana sana.
Amina.
Ndiyo siri ya ushindi. Una wokovu wako, hata kama ndugu zako watakuzonga, watakuzomea, watakukemea, ulicho nacho wewe ni cha maana zaidi, maana kitakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tu kwamba nikuombe kwa maneno haya machache, kwa kuwa tuna ibada nyingine. Tunza wokovu wako.